Shehe.
Asalamu alaykum.
Shehe Nasib.
Naam.
So Ramadan Kareem for everyone, for all the Muslim out there ambao mmekuwa mkiendelea kutufuatilia. Of course, nafahamu leo ni siku ya pili, chungu cha pili, sijui unanielewa. So jana katika chungu cha kwanza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa mwaliko kule Ikulu kwa baadhi ya watu mashuhuri, wafanyabiashara, lakini pia watu wa sports, wasanii, watu mbalimbali, mawaziri. So jana Ikulu palisheheni mastar pamoja na watu mbalimbali ambao ni maarufu. So moja kati ya kitu ambacho kili break the internet kwa siku ya jana ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, kukutana na Harmonize, sijui unanielewa. So it was unusual. Tumesha kuzoea baadhi ya sehemu like kwenye events za kiserikali akialikwa Diamond pamoja na Harmonize lazima mmoja wao atatangulia, pengine anaweza akatangulia Diamond, then wakati Diamond anatoka tu Harmonize naye anaingia, na saa nyingine Harmonize akitoka Diamond anaingia. Wamekuwa hivyo wakipishana. So ile like face to face jana ndio ilikuwa ni siku ya kwanza. Of course watu wengi tulikuwa tukijiuliza like this like hawa watu usiku wakikutana itakuwaje? So jana walikutana, of course ni story ambayo pia uliletewa hapa kwenye channel yetu, moja kati ya story ambayo ili break the internet. So I'm here to speak about baadhi ya watu walivyochukulia hii issue na comments mbalimbali kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kuonana, lakini in spite of kuonana wamesalimiana like nothing has ever happened, walivyokaa pamoja, wamefuturu pamoja and all that, sijui unanielewa. So hizi ni comments kwa watu tofauti tofauti mashuhuri maarufu ambao wamekuja kuriposti hizi picha katika mitandao ya kijamii kuhusiana na maoni yao. First of all, huyu Salam SK ambaye tunafahamu ni manager wa Diamond Platnumz, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye alikuwepo jana kule Ikulu na ni moja pia kati ya mtu ambaye aliposti picha katika picha mbalimbali of course zilizokuwa zikiendelea katika mitandao na alionekana akiwa iko pembeni. Na kwa upande wa Salam SK sio mara ya kwanza yeye kukutana na Harmonize na kusalimiana. Tunafahamu kuna kipindi hapa katikati walishai kukutana wakasalimiana, lakini pia baadaye tena wakaja wakazinguana, sijui unanielewa, yani hivyo. So jana kwa siku ya jana walikutana, na kwa upande wa Salam alikuja akaposti hiki hapa, aliandika: shukurani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mwaliko wa iftar siku ya Ikulu jana Ikulu, nyuso za furaha zilitawala pande zote. Pia shukrani wa ukae, akawa amemtag hapa, akasema kwa kutupokea vizuri, kazi iendelee, sio unanielewa. So huyo ni Salam aka Mendes. Kwa upande wake yeye alikuja kuandika hicho, alipenda na anasema kwamba nyuso za furaha zilisheheni jana siku ya Ikulu pale, I mean siku ya iftari jana pale Ikulu. Lakini pia moja kati ya mtu ambaye of course alifurahishwa, he was so happy kuona kile kitu ambacho kimetokea jana ni mtu mzima Chui aka Rayvanny Vivari Boy all the way kutokea katika Next Level Music, ambaye kupitia katika ukurasa wake Instagram kule katika Insta story aliandika hivi: Diamond, I mean, alirepost habari ambayo ilikuwa imeripotiwa na Millard Ayo ambaye ilikuwa imeandikwa Diamond Harmonize wasalimiana Ikulu. So kwa upande wake aliweka vi emoji vya moto kuonyesha kwamba he just love what he sees and appreciate. Nikukumbushe tu Rayvanny ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akitamani so far kumuona Diamond pamoja na Harmonize wakiwa wako pamoja. Tunafahamu yeye baada ya kukutana na Harmonize, kusalimiana mpaka kwenda kule Konde Village and all that, kwa upande wake he was so happy. Lakini pia kuachana na kwamba yeye kufurahia, pia aliwish na alizungumza in different interviews. Nakumbuka moja kati ya interview pia aliyofanya pale CMG Clouds and all that, alifurahishwa na hiko kitendo na kusema kwamba yeye kwa upande wake anatamani siku moja Harmonize pamoja na Diamond Platnumz bifu yao ije kuisha hapa katikati na wawe sawa kama walivyokuwa zamani, sio naendelea, kwa sababu anaamini kwamba katika mabeef hayo wasanii and all that hakuna chochote ambacho watu wamekuwa wakinufaika. So kwa upande wake alitake very positive of course, lakini pia alifurahishwa na kile kitu ambacho kilichotokea. I can tell you ni kwa namna gani kwa upande wake atakavyokuwa amefurahi. Sasa back kwa upande wa pili, watu ambao wamechukulia hii issue like positive pia, huu ni moja kati ya mfanyakazi wa pale Ikulu, naweza kusema hivyo, ni moja kati ya mtu wa serikalini by the way, naye alikuwa na kwake haya ya kuzungumza kuhusiana na kupatanishwa Pale Ikulu, lakini pia kukutanishwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, ambaye kupitia katika ukurasa wake wa Instagram huyu kiongozi aliandika hivi, aliposti hiyo picha ambayo unaiona hapo kwenye screen yako, and then akaandika hivi: mpatanishi wa kimataifa, kama na emoji za kucheka, akisema nikiwa na Simba Diamond Platnumz na Tembo Harmonize, mnasemaje wote wamoja wote kwa pamoja watoe nyimbo ya kumwimbia Rais Samia. Hebu mheshimiwa Babu Tale pamoja na Salam na Daktari Jembe ni Jembe, fanyeni mambo, waingie studio kwa ajili ya mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Akawa ameweka na emoji za vikopa kopa vingi, sio unanielewa. So huyu ni mtu wa serikalini by the way, kuonyesha kwamba amefurahi pamoja na ame appreciate kile kitu ambacho kilichotokea. Lakini pia so far yamekuwa kiomba watu hawa wawili waingie tena studio. Hapo anatukumbusha back in the days, kipindi cha Kwangwaru, magoma mengi ambayo aliyokatanisha pamoja Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia kwa upande sasa wa negative, here we come. Mtu wa kwanza ambaye alichukizwa of course, lakini pia kama vile alitupa let's say ni kijembe hivi kwa upande wa Harmonize, huyu ni Jembe, I mean ni DJ Southern Worldwide ambaye alitumia ukurasa wake wa Instagram kule, aliandika hivi: if you can't beat them join them, yani akimaanisha kwamba kama huwezi kuwapiga basi ungana nao, sijui unanielewa. Yani huu ni kwa upande wa Harmonize. Harmonize kama ameshindwa kumbeat over Diamond Platnumz, basi aungane naye kama alichoamua kukifanya. So kwa upande wake wamemwona kama vile ni mtu fulani hivi mdhaifu ndio kwa kile kitu ambacho kilichotokea. Lakini pia in spite of all that, kuna watu ambao, how can we call them, like machawas and all that, watu ambao wamekuwa wako karibu na Diamond Platnumz upande wa WCB, pia walikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na huo upatanishi ambao ulifanyika jana Ikulu, sio unanielewa. Kwa upande wa Juma Lokole aka Kichefuchefu, kwa upande wake kusema kweli hakufurahishwa na kile kitu ambacho kilichotokea. Aliandika hivi kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, aliandika: huyu mwenye likanzu jeusi kama mganga ni nani? Kanzu nyeusi na kitambaa cheupe. Akawa ameweka na emoji ya kucheka hapo akiwa amemkejeli Harmonize, kwa sababu tunafahamu jana Harmonize yeye ndo alivaa kanzu nyeusi, sijui unanielewa. Lakini pia aliposti video nyingine, I mean picture, and then akaandika hivi: aikunwi ndio mjifunze, kumbe mitandao kelele kibao, kujiona mjuaji, kumbe kunguru tu kwa wa Kifilipino. Mimi si mnafiki, nasema ukweli. Kijeba kaa mbali na Diamond Platnumz, acha shobo, hatukuhitaji. He, nye kuchukia na achukie, mtakumbuka hizi posti zangu siku za mbele kuwa Kijeba ni mnafiki wa taifa, si unanielewa? So kwa upande wake amemwona kama vile Harmonize ni mnafiki na amemuita hivyo Kijeba, lakini pia amemtaka akae mbali na Diamond Platnumz kwa sababu amemwona Harmonize is not real, ni ile tu unafiki and all that, kwa sababu kulikuwa kuna a lot of cameras pale hivyo kwa upande wake. Lakini pia kwa upande wa mtu mwingine ambaye ni Chao wa WCB, Chao Diamond Platnumz, hapa namzungumzia B Level Baba Levo, naye alikuwa na ya kwake haya kuzungumza baada ya hizo posti kutapakaa katika mitandao ya kijamii. So kwa upande wake yeye hakuposti like picha and all that, hapana. Yeye aliposti zake hivyo vi cartoons ambavyo unaviona hapo, akawa ameweka na background ya nyimbo akiwa anaimba ngoma yake ya binadamu bwana, sio unanielewa? Yani tabia fulani hivi za Kiswahili. Unajua tabia za Mswahili, Uswahili una unafiki mwingi, yani unaweza ukawa unacheka na mtu lakini hajui la rohoni mwako, sio unanielewa? Ndio hii ngoma yake akiwa amezungumzia kuhusiana na issue nzima za ubinadamu. So baada ya kuposti hivyo vikatuni, Baba Levo kwa upande wake aliandika hivi: actor kakutana na master acting, thanks my papa. Yani kama vile Harmonize ni muigizaji and then kakutana na yule tusemaje, mtu ambaye ana ma-Oscars huko ya kuigiza ambaye ni Diamond Platnumz, akiwa amemshukuru baba yake. So I need to know your comments guys kuhusiana na hili sakata hapa katikati between Diamond Platnumz and Harmonize, and what do you think kuhusiana na upatanishi huu ambao ulifanyika siku ya jana katika iftari ya Siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wa 2024. What do you think? Hawa watu watakuwa wamepatana kweli au ni kwa ajili tu ya cameras? Tutegemee kuona vijembe vingine vikiendelea katika mitandao ya kijamii. I need to know your comments. Mimi naitwa Zakwisha Dela Cruz and of course as I told you, nitafurahi sana nikisoma comment yako. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.